Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameitaka serikali kusikiliza kilio cha wananchi wake kuhusiana na gharama ya maisha na kupanda kwa bei ya mafuta. Nikinukuu, "Ni siku, miezi na miaka mingapi Wakenya wanapaswa kuvumilia kabla ya walio mamlakani kushughulikia kupanda kwa gharama ya maisha?" Kalonzo aliuliza. Aligusia hali ya sasa nchini akilinganisha na maneno yaliyoonyesha kwenye wimbo wa Bob Dylan Blowing in the Wind. Kalonzo alipendekeza kuwa wimbo huo unaonyesha kukatishwa tamaa na hali ya sasa ya mambo. Nikinukuu, "Saa ngapi kabla ya wanariadha wa Kenya Kwanza kugeuza vichwa vyao? Acha kujifanya kuwa haoni masaibu ya uchungu ya jamhuri." Kauli yake inakuja baada ya kupanda kwa bei ya mafuta kuzua shutuma kutoka kwa wananchi na wanachama wa upande wa upinzani wa serikali. Kauli yake inakuja kujibu shutuma za hivi majuzi kutoka kwa wananchi na wanachama wa upinzani kuhusiana na ongezeko la bei ya mafuta. Hata hivyo, baadhi ya wajumbe wa serikali wamewashauri wananchi kujiandaa na nyakati ngumu zinazokuja. Kalonzo alihitimisha kwa kuitaka serikali kukiri ukweli mbaya unaowakabili wenye hisa na wasio wanahisa mashinani. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na usisahau kusubscribe na kulike.